Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora, jasogezee updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia nza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, mara moja story ambazo ndio kumegea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba bana ambaye ni CEO wa Kings Music pamoja na Crown Media kumjibu dada Jacqueline Wolper. Hii ni baada ya Jacqueline Wolper bana kuweka wazi siku kadhaa zilizopita kusema kwamba Alikiba bana ndiye mwanaume ambaye amemtoa usichana wake, kwa maana kwamba amemvunja bikra. Ukweli ni kwamba taarifa zilikuwa zikienea sana kwa mitandao ya kijamii baada ya interview ambayo alifanya na moja ya chombo cha habari hapa Tanzania, mwanadada Jacqueline Wolper, na wengi kuzungumza mambo mengi sana kusema kwamba Jacqueline Wolper bwana haoni hata aibu kwa umri aliokuwa nao, lakini pia haoni hata aibu kwa maana kwamba hivi sasa yupo na mume wake, hapa anamzungumzia bwana mkubwa Rich Mitindo. Sasa kitendo cha yeye kuanza kuzungumza kusema kwamba Alikiba ndiye ambaye amevunja usichana wake ni kitu ambacho kama vile sio kizuri hivi kwa mwanaume wake, na ndio maana imeonekana kwamba watu wengi wamezungumza kusema kwamba wazazi wenye watoto wa kiume wanatakiwa wawapambanie sana watoto wao katika swala zima la kuwapatia za kipato au labda kuwapatia ajira ili wasiingie kwenye fedheha kama hizi ambazo wamekuwa wakikumbana nazo kwa hawa majimama ambao wamekuwa nao, kwa sababu hivi sasa bana hapa nchini Tanzania wanawake wenye umri mkubwa wamekuwa wakijitafutia wanaume wadogo ili waweze kuwaendesha kwenye mahusiano. Mfano mzuri ni mwanadada Shilole ambaye ni msanii hapa nchini Tanzania, naye pia yupo kwenye huo mkumbo wa kuwa na watoto wadogo ili waweze kuwaendesha kama anavyofanya mwanadada Jacqueline Wolper ambaye kutengeneza mazingira kuonekana kwamba anamtesa mume wake huyu Rich Mitindo baada ya kuzungumza hizi taarifa kuonekana kwamba sijui Alikiba ndiye ambaye amevunja usichana wake, mara kuzungumza kusema kwamba anatamani kuzaa na Alikiba. Yote kwa yote kutengeneza tu mazingira ya kumuumiza huyu mume wake, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anaweza akafurahia kuona kwamba mke wake anamsifia mwanaume mwingine, tena kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba anatamani kuzaa naye. Kweli ni kwamba ni tukio ambalo baadhi ya mashabiki wamelizungumza kusema kwamba inatakiwa wamama au wazazi wawatengenezee maisha watoto wao wa kiume ambao wanaingia kwenye wimbi kama hili la kuteswa na baadhi ya wanawake ambao wamekuwa wamewazidi kipato, wamewazidi umri kwa kuwaendesha juu ambayo amekuwa yakimtokea mzee mzima Rich Mitindo baada ya mwanadada Jacqueline Wolper bwana kuzungumza hii kauli kusema kwamba Alikiba ndiye mwanaume ambaye kiukweli anaendelea kuumiza sana akili yake, lakini pia ndiye mwanaume ambaye amevunja usichana wake, na ukweli ni kwamba hatokaa msahau Alikiba hata siku moja, na anatamani siku moja apate naye mtoto licha kuwa wameachana. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hiyo bwana, maneno yalikuwa mengi kwa mtandao wa kijamii. Baadhi ya mashabiki walimrushia maneno Alikiba kusema kwamba azungumze lolote juu yake ambacho amekuwa akiendelea kutrend kwa jamii, kwamba naye pia ameingia kwenye ule mkumbo wa kutafuta trending na kutafuta kiki kwenye mitandao ya kijamii, au hiki ambacho amekuwa akizungumza mwanadada Jacqueline Wolper ni kitu cha kweli, kwa sababu ni mara kadhaa amekuwa akizungumza kwenye interview mbalimbali kusema kwamba Alikiba ndiye ambaye amemvunja usichana wake, licha kuwa baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimrushia sana maneno kwa umri aliokuwa nao, kama vile anajidhalilisha hivi kwa mitandao ya kijamii, lakini yeye amekuwa kama vile haoni, licha kuwa baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza kusema kwamba huenda Jacqueline Wolper bwana anatafuta trending tu ili aweze kutrend kwa mitandao ya kijamii, kusema kwamba Alikiba ametoka naye kimahusiano, sidhani kama ni kweli jana. Na pia Alikiba mwenyewe kwenye interview fulani hivi alishakuzungumza kusema kwamba hakuwahi kutoa kimahusiano na mwanamke yoyote yule hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo dhahiri kwamba hiki ambacho amekuwa akizungumza mwanadada Jacqueline Wolper kama vile ni kujidhalilisha tu kwenye mitandao ya kijamii, ni heri angefanya maisha yake kuliko kujidhalilisha kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba sijui Alikiba ndiye ambaye amevunja usichana wake. Lakini pia mwanadada Irene Uwoya naye pia ni miongoni mwa wanawake ambao walimwataki mwanadada Jacqueline Wolper kusema kwamba Jacqueline Wolper hivi sasa bana hana cha kufanya, ndio maana amekuwa akitafuta trending tu kwa wanaume kwenye mitandao ya kijamii ili aweze kujipatia umaarufu, lakini pia anatakiwa aone kwamba anamdhalilisha mume wake. Hapa anamzungumzia bwana mkubwa Rich Mitindo kwa yale ambayo amekuwa akiyazungumza kwa mitandao ya kijamii. Lakini yeye mwenyewe Jacqueline Wolper amekuwa ajali wala asikiki ambacho amekuwa kiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii, amekuwa akizungumza tu kusema kwamba Alikiba ndio miongoni mwa wanaume ambao wamemvunja bikra, japokuwa siku ya jana pia mwanadada Mange Kimambi alizungumzia hili swala na kumtahadharisha mwanadada Jacqueline Wolper ya kwamba aachane na Alikiba, kwa maana kwamba Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao sio watu wa rumors kwa mitandao ya kijamii, sio watu wa kuzungumza zungumza sana kwa mitandao ya kijamii, lakini bado amekuwa anaendelea kusimamia ule ule msimamo wake kusema kwamba Alikiba ndiye mwanaume ambaye amemvunja bikra, kwa maana kwamba hakuna mwanaume yoyote yule ambaye anaweza akaingia kwenye nafasi yake mwanadada Jacqueline Wolper zaidi ya bwana mkubwa Alikiba, na ataendelea kumkumbuka siku zote, licha kuwa maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, ikiwemo mwanadada Mange Kimambi, ikiwemo mwanadada Irene Uwoya, lakini pia baadhi ya mashabiki waendelea kumwataki mwanadada Jacqueline Wolper kwa hiki ambacho amekuwa akikizungumza kumhusu bwana mkubwa Alikiba, lakini amekuwa ajali wala asikie, bado anaendelea kusimama kwenye kile ambacho amekizungumza.
Kusema kwamba Alikiba ndiye mwanaume wake wa kwanza, kwa maana kwamba ndiye ambaye amemvunja bikra na hata kuja kutokea mwanaume kama Alikiba licha kuwa ipo katika mahusiano na mzee mzima Rich Mitindo bwana. Kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii tokea mwanadada Jacqueline Wolper azungumze hili swala kumhusu bwana mkubwa Alikiba. Sasa baada ya maneno kwa mengi kwa mitandao ya kijamii baada ya Alikiba kuzungumza kusema kwamba hakuwahi kutoka kimahusiano na mwanamke yote hapa nchini Tanzania. Siku ya jana Alikiba pia amefanya interview na moja ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania. Alipata wasaa kulizungumzia hili swala na pia alimtahadharisha mwanadada Jacqueline Wolper kumwambia kwamba ukweli ni kwamba hakuwahi kufikiria kutoka na Jacqueline Wolper hata siku moja, kwa sababu Jacqueline Wolper kwanza amemzidi umri Alikiba. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba ni ngumu sana mtu ambaye amekuzidi umri alafu kumtoa bikra. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba huyu mwanadada Jacqueline Wolper anatafuta tu trending kupitia bwana mkubwa Alikiba kwa hiki ambacho Alikiba amekizungumza kusema kwamba hakuwahi kutoka kimahusiano na Jacqueline Wolper, lakini pia Jacqueline Wolper amemzidi umri. Kwa hiyo ni ngumu sana mtu ambaye amekuzidi umri alafu kusema kwamba wewe ndiye ambaye umemtoa bikra. Ni kitu ambacho amekizungumza mzee mzima Alikiba, kama vile kumkataa hivi mwanadada Jacqueline Wolper licha kuwa amekuwa akizungumza mara kadhaa kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba Alikiba ndiye ambaye amevunja usichana wake. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya hiki ambacho amekuwa akizungumza mara kadhaa mwanadada Jacqueline Wolper licha kuwa yupo katika mahusiano yake na mwanaume mwingine, kuona kwamba ni mzee mzima Rich Mitindo. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza mwanadada Jacqueline Wolper mara kadhaa kwa mitandao ya kijamii na hili jibu ambalo amelijibu mzee mzima Alikiba kusema kwamba Jacqueline Wolper amemzidi umri, lakini pia Jacqueline Wolper hakuwahi kutoka naye kimahusiano. Nadhani kwamba ni kweli Alikiba hakuwahi kutoka kimahusiano na mwanadada Jacqueline Wolper, kwa maana kwamba Jacqueline Wolper kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii ni kitu ambacho anakuwa kama vile kutaka kutafuta trending tu kwa mitandao ya kijamii. Nadhani kwamba ni kweli au hizi taarifa ni taarifa ambazo huenda Alikiba amemtengeneza mwanadada Jacqueline Wolper ili aweze kutrend kupitia hii EP yake ambayo ameachia jina kwa jina la Star Time. Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama tusogezea. I hope mmeenjoy na tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vingine kalma kuna trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati, maana Bio Media ni kitu chako bora kwa kupatia updates zetu za mastambo wanapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ili uendelee kupata mfululizo wa habari zetu ni kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.